Hebu tuvaa viatu vya Billnass.
Nijua tunaenda hapo.
Eh?
Nijua. Sema
Mimi nimesema tuvaa viatu vyake.
mi kwa hii video ambayo nimeiona hapa, kwa mfano hii ya Bailando hiyo ambayo ni visualizer, haina matata, iko sawa tu.
Naenda wapi vipi? Eh? Mimi sijasema ina matata. Eh?
Alafu sasa hawa wasanii unajua tayari kuna lifestyle yao ambayo wameshaamua kuishi. Ukishakuwa mwanamuziki au artist, kuna namna fulani unasema yani I say ni ngumu, lakini ukishakuwa artist tayari unakuwa ushakubaliana na hayo mambo. Kama vile unaweza ona kwa mfano mtu kama Barnaba.
Lakini kweli kuna vitu bwana, unapoenda kuingia kwenye mifumo ya watu lazima ujue kabisa huyu mfumo wake uko vipi, upatikanaji wake wa hela uko vipi.
Umeona? Huku kuna vitu
Kwa mfano umeenda kumuoa Gigy Money.
changamoto. Sasa
Muda wote kinanuka.
Gigi dakika 0.
Kinanuka yani.
Tena
Ni hatari sana.
huko kwa moto kabisa, kwa moto kabisa.
Huko ndo kwa moto sana, si ndio?
Lakini watu kama mwingine anaendelea, unakuwa bana mimi si mwanamuziki.
Speaking of Alikiba, Alikiba ni msanii ambaye yuko real pure bongo flavor. Na vipi? Hajataka kwenda sana mambo ya international sijui nini, nadhani napenda kile ambacho anachokifanya. Hii Bailando ni ngoma moja kali sana. Kwa shout out kwa Alikiba, au sio bana? Ingawa ni msanii ambaye amefeli kupeleka vijana wake step nyingine tofauti na mwenzake. Hicho tu ndo naza, unajua tuzungumze ukweli.
Hivi sasa hivi Alikiba ako na nani?
Umeona sasa?
Hivi sasa hivi
Umeona sasa?
Kili Kituga, Kaituga, yeah.
Umeona sasa? Umeona sasa? Hiyo ni mistake kwenye biashara ambayo unaifanya.
Kuna Kaituga,
Yaani hali ni hali pale pale. Hali ni, yani wale watoto wake wakitoa nyimbo nje ya hali wanaonekana ni underground.
kuna siku Msiri nilikwambia jambo moja, nilikwambia kuna kitu kinaitwa management.
Yeah.
Kuna ile personal management.
Yeah.
Ukiweza kumanage personal management, unaweza kumanage group management. Sasa ukishindwa kuwa sasa Alikiba anachoshindwa ni hawezi kumanage. Yani kwamba okay, mimi huyu ni Alikiba. Sasa hivi sasa mimi kama Alikiba, kwa sababu unajua kukuwa na timu ya watu, not only kufanya nao collab ndio kuwasaidia. Sometimes inabidi udrop vitu vyako, ufanye vya kwake.
Vitu vya kwao yani.
Na hata Nandy pia hiki kitu kinamkosti pia. Umenielewa vizuri?
Lakini sometimes mimi naonaga ni hatari ama ku take risk kwa msanii kusimamiwa na msanii mwenzako, kwa sababu obvious huwezi kukua zaidi yake.
Unajua, no, yes.
Kibongo bongo bwana bana.
Uko sahihi, uko sahihi, lakini unajua shida ni moja pia. Shida ni vi industry ilivyo ya kimuziki wetu. Shida ni kwamba mimi nikija kusimamiwa na Msiri, Msiri anakuwa bosi wangu. Hiyo ni shida. Kwa sababu hivi natakiwa mimi nije nisimamiwe na lebo ya ambayo Msiri ni bosi.
Na bosi ambaye mfanye
Sio ya Msiri, Msiri wewe ndio mkurugenzi wa hiyo lebo. Lakini hapa kuna managers ambao wana manage each artist.
Managers.
Kwa manager yule kama manager wa Mbosso, yeye ana deal na Mbosso.
Na okay. All right, Kasimu huyo.
Mimi manager wangu aende.
Big shout out kwa Kasimu.
Kwa hiyo unaweza kukuta hivi manager wa Mbosso hata Diamond hahusiani na promotion na Mbosso.
Promotion, yeah.
Umeelewa? Wala aende wapi, aende tobo lipi. Shida ni kwamba hawa wengine inakuwa mimi nakusimamia, hana foundation ya management hapa chini. Ndio shida inaanzia hapa. Kwa sababu angalia hizi kama kina Young Money wakina nani, ukiangalia wewe mwangalia mtu kama Lil Wayne sasa hivi. Lil Wayne katoka kwenye YMCMB miaka hiyo. Bosi wao utasema alikuwa Bob Birdman, lakini Birdman ni kwa sasa hivi. Lakini mwangalie Wayne. Okay, wakina Drake wote wametoka kwenye YMCMB.
Yeah, Cash Money, yeah, West, yeah man.
Yeah, YMCMB ukiangalia wote. Kwa hiyo yes, wameenda.
Young man, Cash Money brother.
Kwa hiyo issue ni kwamba management sio yule mtu ambaye amekuchukua wewe ndo aanze kusema haya wewe nenda huku, wewe nenda huku.
Kwa mfano mimi pale kwa Ali ukiangalia wale vijana wake wote hata ile Kings Music, sidhani kama kuna manager zaidi ya Aidani pale. Ambao Aidani ndo wa Ali huyo huyo, ndo wa Kaituga huyo, ndo wa Omi, nani Tommy huyo huyo.
General. Sasa angalia kuna huyu, kuna Tommy ni mkali sana.
Umeona? Yeah.
Umeona?
Umeona?
Lakini alipaswa kuwa ameenda somewhere. Angekuwa na hatu bro, bro,
Hayo ni maoni tu Ali, maana naye ni mtu wa kukunja. Tukashinda kupeana salamu ndugu yangu, tumekuja kwa mama Ali pale. Msiri naomba ukae nje na kujua ndugu yangu. Ni maoni. Na mimi nipo kazini na upo kazini.
hatu
Au sio bana? Kiukweli ni kwamba wewe ndo naenda, vijana wanabaki. Au sio bana?
Yeah,
Na vijana wako wakiwa wanafanya kazi siku zote wanaonekana kama wapya.
Au sio? Hakutaki kuwa hivyo.
Yaani hatujamzoea, yani
Yaani kwa uwezo wa Tommy na uwezo wa Mbosso au vipi?
Tommy mkali wewe, Tommy mbaya.
Tommy mkali, Mbosso mwanangu, lakini Tommy yeah.
Alafu kuna kitu kimoja pia nijaribu kushauri, sijui ni maoni, tutoe maoni au sio? Tutoe maoni ya ushauri.
Maoni kwanza kabla ya mwenetu hajafika hapa. Mzee, hiyo ndo afya ya akili unayozungumza.
Yes.
Sasa sijui Ali ana afya hiyo.
Tunaanza na tutoe kwanza maoni. Nafikiri pia formula kitu ambacho labda kwenye upande wa Brother Ali analazimisha sijui watu waliopo chini yake wapite kwenye njia zake. Nafikiri hajaweka freedom ya kwamba sikiliza, mimi Tommy Flavour au sio? Mimi nafikiri hapa mimi kwenye piano naenda bwana. Unaona eh? Manager wake angekuwa labda kama ana personal manager kama Tommy, amruhusu Tommy labda kuingia kwenye aina nyingine ya muziki wa duniani ambayo inaweza kutengeneza market. Angekuwa anawapa uhuru huo. Nafikiri sasa huo uhuru haupo, labda wapite hapa. Mimi bwana, mimi Kings Music, sisi hatuna Bubblegum Music. Kwa hiyo lazima tusifanye hivyo.
Yeah.
Nafikiri hiyo ndio inawapa shida kidogo hawa jamaa.
Hivi kweli Kaituga anaweza kafanya show pale kama tunavyoona kina Mbosso, yani peke yake alafu
Kwa sababu angalia siri moja ya ajabu. Unaona sasa hivi kuna festivals nyingi. Unaona wasanii wa nini?
Kings na wapo hata moja.
Kings hawana. Kwa sababu hawana impact.
Na wao hawana, na wao kwanza sio hawana impact, na wao hawana tu, yani basi sawa. Yani wanasubiria mpaka show zile za Ali wenyewe ndio waje wafungue.
Sasa kwa nini? Nafikiri pia sababu sidhani kama hawataki, labda wanabanwa na mikataba.
Ndio maana Abdu alienda kwa WCB kule.
Kidogo achangamsha genge mara hivi.
Akaona usimtanie, sio kweli.
Lakini haya ni maoni tu.
Maoni tu, na hao wote ni sisi ni washikaji zetu au vipi?
Blaza Ali, haya ni maoni tu.
Ali family, lakini mziki wako ni sehemu ya kazi yetu. Kwa hiyo
Sema yeye mwenyewe ni mbaya sana, afu ni anaenda sana. Unajua au
anaenda. Yani Ali sio kwamba Ali ni pure bongo flavor au vipi?
ndo ule uking, lazima uking.
Ali ni pure bongo flavor, yani king au king wa bongo flavor ni Ali.
Ni hali. Hatuna mtu mwingine.
Hakuna mtu mwingine, au sio? Ndio maana hakutaka sijui makolabo na kina Didi na kina nani, au sio bwana?
Njoo juu tuangalie movie.
Yeye kama watulie hapo hapo. Ah, njoo njoo tuangalie movie ya kutaka au mambo.
Kutaka.
Hata kwa Didi walienda na kina Rakeli, watu wengi nini pale fresh, kiroho safi, au vipi bwana? Lakini tunapokuja kuzungumzia kwamba tayari yeye ni brandi kubwa, tumeona kuna Kings Music. Mimi na watu wengine wanaulizana sasa, mbona hawa wengine hawana ile impact? Yaani mpaka wewe uje utoe ngoma pamoja wao wamekusikia unaimba ndo Kaituga ndo star. Unamuona Beka Title? Beka Title mpaka ashikwe mkono na nini BOB. Umeona? Wakiwa pale BOB pale ndo Beka Title star.
Hivi Beka bado yuko BOB?
Nani?
Beka.
Sasa si ndio familia ile?
Okay.
Kwa sababu kwani Beka Title ametolewa wapi? Si BOB?
Of course, yani nasema
BOB Michalazo akiwa anaimba pamoja ndio Beka Star, kapigwa kiitikio pale blue kafanyaje ndio kawa star. Akitoa goma lake underground. Unasema huyu nani? Nitajie nyimbo moja ya Beka Title.
Hii pansi.
Ngoma aliyoshirikishwa?
Beka ameshikishwa ngoma nyingi, hata za BOB karibia nyingi yupo.
Sijui kwa maana. Ina maana ukiresearch tunakutana nazo. Au sio bana? Na madude mengine nani makali.
Hii sehemu alishinda Jinako, ilikuwa inampa shida sana pia naye hii.
Yawa.
Ya yeye akiwa akishirikishwa tu anakuwa anafanya vizuri.
Anakuwa mkali.
Lakini alibato nayo mpaka sasa hivi kidogo.
Umeona? Yani kwenye magoma yake anakuwa sawa. Kwa hiyo cha msingi jamani, na sisi ni binadamu, lazima tutoe maoni kama mtamind Beka tunayaona.
Anafanya sawa. Si tunaona haya mambo, sema tu tunayaona.
Nayaona. Kwa hiyo kwa brother Ali wewe ni msanii mkali, haipingwiki. Au vipi?
Yeah.
Lakini vijana wako hawaendi. Au sio bana?
Yaani hiyo ni kweli.
Tommy, where are you Tommy?
Tommy, afu kuna huyu jamaa alikuja juzi tu nani?
Au sio bana? Yule nani yule dogo gani yule?
I say ni
Umeona mpaka majina tunasahau. Msanii unamsahau jina. Ali. Kwa nini?
I say
Inauma sana. Lakini hata ukiangalia kwenye management, mtu kwa mfano yule Kaituga akimwangalia Mbosso gari anao drive, sehemu anaokaa, yani lazima itampa depression, si ndio?
stress hii unamchanganya.
Afya ya akili lazima utaona mbona huyu kama bosi
Sana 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 sana.
Unamchanganya.
anaweza kunipeleka huku, mbona nipeleki?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo unajikuta sometimes anabidi tu akaushe ile kinafiki tu.
Au ndio ile sasa unaona labda unaona boss tena naye kaanzisha nani yake, media yake. Sasa boss huwa ana focus kwenye vitu vingine.
Umeona, katusahau.
Hatusahau.
Lakini mbona bosi huyu ana media lakini mambo yake yanaenda.
Anasahau. Tena ndo tungeitumia vizuri.
Ndio tungeitumia vizuri.
Kweli platform tayari wanayo.
Sasa hatuna hata magoma. Kuna jambo nafikiri kuna swala kwenye management.
Yule mshaji anaitwa nani yule?
Wa Kings Music.
Anaitwa Vanilla.
Vanilla.
Yeah, Vanilla. Vanilla Music. Mbaya sana mshikaji.
Unajua kwenye haya maisha kama uko nje hii game unaweza kusema yani mimi nikikutana na Ali tu nimeondoka mjini, kutana naye unakutana na kipengele kingine bado uko tena msiri. Kwa unajikuta kila siku unakutana na. Anyway bwana, hayo kwa ni maoni. Msiri na Wana hii hapa dakika 19 tangu ilipotimia saa 11 kamili.
11. Yes sir.
Kila siku tunawaahidi na kuzungumza ya kwamba haya masaa matatu tunalihutubia taifa. Tunapeana connection, tunapeana michongo au vipi, tunahamasishana, tunaelekezana vitu ambavyo vitajenga au vitaijenga kesho yetu.
Yes sir.
Na sisi tuwe vijana ambao tumeitumikia taifa letu ile ipasavyo.
Yeah.
Ndio maana tunakutanisha na tofauti tofauti. Mr. Kalungu in the building.
Is the house.
Yeah, nashukuru sana kuwepo hapa.
Karibu sana mzee wangu.
Asante sana aisee.
Vipi?
Aisee, niko safi sana.
What do you feel kuwa hapa?
I feel comfortable and elegant.
Kweli eh?
Yani ni sehemu ambayo imetulia kinyamwezi zaidi.
Karibu sana.
Kizazi kabisa.
Asante sana.
Yeah, hapa bwana tunaongea wana. Unajua bwana kuna kale katabia ambako wazazi wengi wamekuwa wakitu naniliu nacho tangu zamani kwamba tunapokaa maskani pale wenyewe hawajawahi kuona maskani zetu ziko vipi.
Mm. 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 Okay.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo mimi nimejifunza sana ni maskani.
Mm.
Unakutana na mtu ana idea, mtu anaongea vitu fulani, watu wanaenda deep.
Mm.
Ndio maana wazee wetu wana vijiwe vile vya kahawa.
Mm.
Sasa na hii ndio maskani ya vijana ambao tumeamua kuita Msiri na Wana, ambapo tunakaa, wewe ni mwana kabisa, unakuja na kitu gani ambacho unaweza ukatoa darasa kwa watu wengine au vipi eh?
Ni sahihi. Mm. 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 Haya ni kweli. Kabisa kabisa. Kabisa.
Yeah, tujishape sisi wenyewe au sio bana, kama vijana, kwa sababu wewe ukiniambia bwana Msiri umri umeenda unabidi uoe, lakini na mimi nikiona wewe umeoa naona kumbe na mimi naweza kuoa, si ndio?
Kama vijana. Unahamasika.
Nahamasika bwana hicho kitu.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa mfano kuna wengine wanaweza kuona kwamba kutumia vilevi ndio ujanja, afu naambia sio kweli mwanangu, wewe unatumiaje kilevi?
Mm. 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 Ni kweli, ni kweli.
Sio kwamba hatupigi vitu vyetu, lakini tuna muda, kuna muda tunahitaji kucelebrate, shamaliza kazi na nini tufanye.
Mm. Mm. Ni sahihi. Mm.
Kwa hiyo karibu sana Kalungu kwenye show.
Asante sana, mimi nafurahi sana. Nilikuwa nafuatilia pia tangu alipokuwepo Mwalimu Mustafa. Kwa hiyo nilikuwa namsikiliza na shusha hapa madini.
Okay.
Kwa kweli ni babu kubwa. Kuna mengi sana hapa kama walivyosema.
Safi sana.
Hiki ni kijiwe cha vijana, kwa hiyo yako mengi ya kujifunza, mengi sana.
Kabisa kabisa.
Mm.
Yaani wewe ni maamuzi yako.
Mm.
Either utake ama utake, lakini sisi tunakuwa
Sisi tunakupa yani.
Nakupa.
tumeshakamilisha lile jambo ambalo serikali na Mwenyezi Mungu alichotutuma ndio tunakifanya, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Yeah.
Kweli.
Kalungu, karibu sana mzee wangu.
Asante sana kaka, nashukuru sana kuwepo hapa.
Karibu sana, karibu sana. Wewe ni mmoja kati ya mafilosofi, si ndio?
Asante.
Wana falsafa au ni ma
Mwanafalsafa,
Mm.
psychologist, ni ma
psychologist au vipi?
Mm.
therapist.
Yeah.
Mm.
Na umebeski sana kwenye afya ya akili, au sio?
Ya akili. Ndio, ndio. Ni sahihi.
Ni sehemu nyeti.
Unaweza kutuelezea safari yako ilikuwaje, kuwaje hadi ukawa mtaalamu wa afya ya akili na nini kilikusukuma kuchagua uwanja huu wa hii kazi yako?
Mm. Mm. Okay. Kwa kifupi ni kwamba safari yangu ya kuwa mtaalamu wa afya akili ilianzia nikiwa kidato cha tatu.
Okay.
Nakumbuka kipindi hicho mimi nilikuwa ni mtu ambaye nina aibu sana. Alafu nilikuwa ni mtu ambaye sijiamini.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nina changamoto hizo. Kuna siku niliwahi kumfuata mwalimu mmoja wa somo la Kiingereza nikamwambia, mwalimu samahani, hivi inawezekanaje wewe ukawa unafundisha darasani kila siku alafu upate shida? Yani naomba unisaidie. Nilimfuata, alikuwa ni mwalimu wa kike. Akaniambia hapo inabidi ujiamini tu na ujikubali. Ukishajikubali basi mambo yataenda vizuri. Sasa mimi kwa kile alichoniambia kilinijenga sana. Kiasi kwamba sasa nikaanza kuwa najitia moyo mwenyewe. Sasa wakati naendelea kuishi nikawa nakutana na wana mbalimbali. Kila mwana ambaye nitakayezungumza naye mimi hawezi kuondoka kwangu akiwa mnyonge, yani hata kama ana huzuni kiasi gani. Yani akikaa na mimi dakika 10 au dakika 15, hata kama alikuwa anataka kujiua anagairisha, kama alikuwa anawaza chochote negative anabadilika, anakuwa na mawazo chanya.
Yeah.
Kwa hicho kitu nilienda nacho kuanzia kidato cha 3 mpaka cha 6. Sasa cha 6 ndio ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa ninazungukwa yani. Kwa unakuta kuna watu, huyu anakuja, bwana naomba nisaidie, nishauri. Sasa kipindi hicho hata nilikuwa sijui maana psychology nini. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa deep kidogo, kwa hiyo nilikuwa nawashauri watu, wanajisikia raha, wana furaha.
Mpaka wakani coin jina wananiita Baba Faraja. Sasa kuna siku moja nikiwa form 6, kuna mwana mmoja aliwahi kuja pale shuleni. Alikuwa ni kipanga kweli kweli. Alikuwa anasoma kweli kweli yani. Sasa na mimi binafsi kipindi hicho nilikuwa niko tofauti kidogo.
Watoboa ozo ni wale.
Maisha yangu ya shule, safari yangu ilikuwa tofauti kidogo. Mimi nilikuwa nampenda sana Mungu, umeona eh? Kwa hiyo jamaa alivyokuja mpaka sasa hivi nampenda Mungu sana.
Mpaka sasa hivi unampenda sana.
Maana
Yes, yes.
Umeona?
ukisema ulikuwa labda usha
Naelewa ujana unajua na vitu vingi, kuna ups and down.
yeah, sure.
Kwa hiyo kuna muda unaweza ukapotea kama frequencies zinakata hivi. Kwa sababu mimi nakumbuka
Lingi umekata lingi.
yani mimi nishakukata shauri kama mara 4 hivi. Naenda kanisa huku. Wangapi wanataka kumpokea Mungu, naenda tena. Wangapi wanamtaka Mungu tena, naenda tena. Anasema hivi mimi nikoje?
Uko wapi?
Mbona sieleweki? Juzi nimetoka kule kule kuitwa, leo tena naitwa. Kwa hiyo nikasafari kidogo kwa kifupi yani.
Mhm.
Kwa yule jamaa pale form 6 akawa akanichukua akasema bwana twende pani kwetu, kaishi kwetu, tukae pamoja.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa nakaa na jamaa. Kumbe jamaa bwana ule uwezo wa yeye kuwa na akili, kwanza alikuwa anampenda sana Mungu.
Okay.
Hata zaidi yangu mimi.
Mhm.
Alafu alikuwa anapenda kusoma sana vitabu.
Okay.
Mimi sasa nilikuwa sisome vitabu kipindi hicho, japokuwa tu nilikuwa na akili za kuzaliwa kwa namna fulani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akanipa kitabu cha kwanza, kilikuwa kina haiba, kitabu fulani cha Kiingereza.
Mm.
Kilikuwa kina personality types, nimekisahau jina.
Mm.
Kwa katika kusoma soma ndo nikaja nikaona kwa neno psychology.
Mm.
Sasa ile hali ya kuona kuna neno psychology na nikawanisha niliyosoma, nikaona kumbe kuna uwezekano wa mimi kuwa mtu wa kuwafundisha, kuelekeza watu wengine kupitia hiki.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo manake kumbe naweza nikawa psychologist kwa namna fulani.
Mm. Mm.
Lakini wakati huo pia nilikuwa nina wili mbili, nilikuwa na matamanio mawili, kiachilia mbali hivyo.
Yeah. Mm.
Nilikuwa natamani sana siku moja nionekane kwenye TV. That was my first goal.
Eh, eh.
Tangu kwa Msiri nasema yani lazima iwe hivi.
Mm.
Kwa hiyo nikasafari kidogo. Kwa kuanzia pale nikaanza kuwa nasoma sana vitabu na nikaandika pia kitabu changu cha kwanza nikiwa kidato cha 6, form 6 pale.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo safari yangu ikaanzia pale. Kwa hiyo nilipomaliza pale nikawa na options mbili.
Mm. Mbili. Mm.
Ya kwanza ilikuwa ni psychology, ya pili ilikuwa ni swala zima la journalism.
Mm. Kuwa kwenye TV sasa.
Kwa napenda sana hicho kitu kwa sababu nilikuwa nasema kwamba lazima nifanye hivi.
Yeah. Mm.
Lakini baada ya pale, baada ya kufanya sana counseling na session, basi bwana Mungu akabless, akaniona, akasema bwana kijana wangu sasa unaweza ukafanya hivi na hivi.
Mm. Kaona Mm. Mm.
Kwa hiyo kaonekana, na baada ya kuzindua kitabu changu cha afya ya akili, basi Watanzania wakanipokea na wakanikubali.
Mm.
Lakini mimi tangu nikiwa kidato cha 6 nilikuwa ninafanya session.
Mm.
Nilivyoingia chuo kikuu ndio kabisa nimefanya session nyingi sana.
Mm.
Kuna kipindi paka nikawa naitwa doctor.
Oh yeah. I say.
Yani kabla hata sija graduate, bado hata sijamaliza masomo, sija advance sana.
Mm.
Kwa hiyo watu walikuwa wanapenda ninachokifanya kwa muda mrefu, na ilikuwa kama nilivyosema awali, nikiwasaidia wanasaidika kiasi kwamba inanipa faraja pia.
Mm.
Na mwanzo nilikuwa naona sasa mbona kama nawasaidia hivi, baadaye nikasema kumbe hii ni biashara bwana. Kwa hiyo ni fursa.
Fursa.
Kwa hiyo hata baadaye mtu kimchaji aone kama unamuumiza, anasema mimi nipo tayari bwana, tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Ni tatizo.
Kwa mpaka leo naendelea na nafurahi ninachokifanya. Nafanya yani hiki kitu hata kuniamsha usiku wa manane, yani sihitaji kujiandaa.
Mm.
Yani ndio kitu ambacho nipo tayari kukifanya hata siku nikiwa sioni.
Oh yeah. Nice.
Unamsikia bwana Alungu huyo.
Unyama mambo ni mazuri na
Hatari. Sasa kwenye afya ya akili hapo nataka tunde deep sana hapo kwenye afya ya akili.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Kwa sababu vijana wengi sasa hivi tumekuwa na hilo tatizo. Linasababishwa na nini? Nataka kujua dalili za kumjua mtu mwenye tatizo la afya za akili.
Okay.
kwa sababu si unajua there's a difference, eh? Kuna afya ya akili alafu kuna tatizo la akili.
Upo sahihi.
Eh.
Upo sahihi.
Ni vitu tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Tofauti kabisa.
Tatizo la akili ndo chizi.
Tatizo la akili, no, sio chizi. Tatizo la akili maana yake kunakuwa kuna confusion, tunasema itilafu katika mfumo wa mawazo.
Mm.
Kwa sababu sisi binadamu kama binadamu tuna vitu vitatu.
Mm.
Tuna pumzi, tuna mwili, lakini pia kuna roho.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mwili, sehemu ya mwili ambayo inaendesha akili yetu ni ubongo. Ubongo pia ni kiungo cha mwili, kinaweza kikashikika.
Mm.
Lakini akili hiyo ni wireless, intangible, huwezi kushika, ni mfumo.
Yeah. Mm.
Sasa huu mfumo ukivurugwa, moja kwa moja mtu ndo anaanza kuonyesha ishara tofauti tofauti. Sasa matatizo ya akili yapo ambayo ni yapo matatizo makubwa na ya kawaida.
Mm.
Kwa mfano, tatizo la kawaida ambalo kila mtu analifahamu ni msongo wa mawazo.
Mm.
Ili ni tatizo stress, ili ilipo na kila mtu analijua.
Stress.
Ndio tatizo popular, watu wanalifahamu kwa wingi. Sasa stress pia ziko za aina mbili, kuna positive stress na negative stress.
Negative.
Positive stress ni zile ambazo stress zinakufanya wewe uwe na furaha. Kwa mfano sasa hivi mtu anaweza akakwambia, bwana ukitoka nakupa hela yako ile unanidai. Kwa unaweza kuwa na positive stress kwamba sasa sijui nikafanye nini sasa hapa,
Au kaleka message.
Nitoke fast hapo yani.
nitoke fast au niage au niende.
Sure.
Na sisi tunajua sisi wana kwa namna fulani inatokeaga. Mimi ni mwana kwa namna fulani, naelewa ujana wangu na mwana kabisa.
Sio kwa namna, wewe ni mwana kabisa.
Sasa kuna ile wewe umeahidiwa bwana, wewe inabidi uje sasa, njoo bwana, mama yupo.
Mama hayupo, mama hayupo, toka kazini tu.
Kwa hiyo Mungu, saa 8 za usiku unaenda. Unajua ujana.
Mapema.
Kwa hiyo kuna ile positive stress ambayo inasababishwa na vitu vizuri, lakini pia kuna ile negative stress ambayo mara nyingi inasababishwa na vitu vibaya, mawazo mabaya unawaza kuhusu kodi.
Yeah. Negative, vibaya.
Kuna zingine ni episodic zinajirudia kwamba da, muda wa kodi umefika, da, muda wa msosi umefika. Kuna wengine wanapata stress pia hawajui wale nini. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo kuna matatizo ya akili ambayo ni makubwa na mengine ya kawaida. Lakini pia yako ambayo ni makubwa zaidi. Kwa mfano kuna sonona. Hii mara nyingi inaanza kujitengeneza polepole taratibu.
Yeah.
Siku baada ya siku ikija ikakua, unakuta sasa mtu anajichukia, hajipendi, anawaza kujiua, lakini pia unaanza kushangaa anafubaa, anakuwa tofauti. Na cha kuongezea kuna stress hapo nyuma. Wapo wanawake ambao wana stress kiasi kwamba wakipaka pia hata makeup hazikubali.
Hazikubali.
Unashangaa mbona jamani ngozi yangu mimi na nini? Nimenunua hii ya 200,000, kipodozi hivi na hivi, lakini wapi? Stress zinaweza zikafanya pia ngozi ikose rutuba kiasi kwamba hata kama ukipaka mafuta usiweze kung'ara vizuri.
Sure.
Kwa hiyo ziko changamoto nyingi sana. Kuna changamoto pia za kukosa usingizi usiku, vijana wengi ambao inawakumba sana hii, kutumia simu sana. Mtu ana nomophobia, simu isipokuwa na chaji anaweza akaweweseka au akaumwa kabisa.
Yani say.
Mtu yuko radhi akope pesa ili tu awe aingie kwenye mtandao na atafutwe na watu. Yani watu wanapata stress kwa sababu ambazo wanaweza kuzizuia. Lakini pia changamoto zingine zipo.
Say.
Kuna matatizo ya kujihisi kama we hauna tatizo la akili. Anosognosia.
Oho.
Mimi ni mzima, mimi niko sawa, mimi niko poa bwana. Mimi niko sawa.
Msi unajihisi kama uko sawa au unahisi kama
Wapo sana watu wa hivyo.
Yaani kuna ile kitu Kalungu inaitwa kwamba kasoro yako ni kujijua kwamba wewe hauna kasoro. Yaani hiyo ndo kasoro ya
Hiyo nayo ni changamoto.
Ni sahihi, upo sahihi.
kwanza.
Kila mtu ana changamoto yake ambayo anaipitia, na ndio maana hawezi kujitosheleza mwenyewe.
Sure.
Kwa hiyo ziko changamoto nyingi sana za akili. Kuna matatizo ya impulsivity, mtu anakuwa pengine anatumia sana fedha vibaya, anatafuta kweli anazipata, lakini haweki akiba, anahisi karogwa. Kuna vitu vingi vinatokea. Lakini pia kuna ile kukosa confidence. Watu wengi sana wanatesa pia hii, hasa kina kaka na wakati mwingine pia mabinti wanakosa fursa mbalimbali kufanya
Hata mimi kiukweli. Kwenye confidence pale. Yaani kwaga sina hela naongea nini? Yaani tunaongea, tunapanga nini?
Confidence ni tatizo kubwa sana hasa kwa vijana.
Napanga nini? Yeah.
Lakini moja hapo ya changamoto nyingine kubwa ni bullying. Social bullying ni mojawapo pia ya tatizo ambalo linawasumbua sana watu, hasa teenagers, vijana ambao wanakuwa.
Yo noma sana.
Unajua kisaikolojia, ili mtu aweze kukomaa kifikra na hata pia hasa sasa wanawake, lazima avuke miaka 25. Kwa sababu miaka 25 ndicho kipindi ambacho ubongo au prefrontal cortex inakuwa matured.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye yuko chini ya miaka 25, yani huyu kiakili anakuwa hajakomaa sana. Ndio maana watu wengi, mimi nafanya sana session za mahusiano. Mimi mtu akiniambia mpenzi wangu ana miaka 23, 22, 24, anajua hapa tatizo bado.
Bado game.
Kwa naambia mvumilie, mpe muda kwanza,
Game bado.
Acha.
akili iweze kuliwaya vizuri, ikomae vizuri. Na kingine pia viko vingi ambavyo vinasababishwa pia hata na wazazi. Malezi pia, kuna watu wengine wanapata wakati mgumu sana. Kuna mtu ambaye unaweza ukawa unaishi naye kama wana, si unajua?
Yeah.
Kuna muda ukiwa unajitafuta lazima uwe unaishi na wana. Sasa kuna ile kutegeana, mtu ana Peter Pan syndrome. Peter Pan syndrome ni ile hali ya mtu kuwa na umri mkubwa lakini akawa anategea majukumu, anaombaomba tu hela. Yaani ana potential zote za kufanya kitu, lakini
Yeah.
Na mwanangu mmoja
akawa ni mzembe tu, anahitaji backup na kusukumwa kila wakati.
kila wakati.
Mpaka unasema huyu jamaa vipi, mbona mtu mzima?
Hawajibiki. Mbona achangie hata unga, mbona ana hela huyu jamaa, huyu mshikaji vipi? Umeona? Kwa kuna vitu fulani hivi ambavyo mtu anaweza akawa navyo lakini asijue.
Okay.
Kwa hiyo ndo kama hivi, hii darasa kwa ajili ya kila mwana kuweza kusikiliza akafunguka kiakili.
I say. Sasa brother, unajua yani hapo unavyoongea ina maana kwamba Watu wengi tuna matatizo mengi
Nataka kuongea.
Sana.
ambayo ukiangalia kibongobongo ku identify kwamba hii ni afya ya akili, sio tatizo fulani, ni ngumu sana. Mtu tu anaona yuko normal tu, labda ni situational au ni nini, unaelewa vile.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Sasa inakuwa ngumu kujiidentify na inakuwa ngumu kusolve kwa sababu hauwezi kujiidentify kwamba nina kitu fulani.
Kuju, okay.
Sasa na mfumo wetu wa kinchi yetu sijui, sidhani kama naona sasa hivi mambo ya afya ya akili yanakuja, tunaanza kuambiwa lakini identification ya hili jambo kibongobongo ni gumu sana.
Ni kweli, ni kweli.
Na
Na Hata pia dalili watu wengi hawajui.
Yes.
Kwa mfano kuna dalili inategemea pia. Kuna mtu ambaye ukimuona tu moja kwa moja unajua kwamba huyu ana changamoto.
Yes, huyu ana shida, yeah.
Sawa eh? Kwa sababu ya kumzoea, umeishi naye kwa muda mrefu.
Na niliuliza hilo swali awali, wewe ukasema kuna tofauti ya ugonjwa wa akili, I think so,
Kuna tofauti ya afya ya
Na afya.
afya ya akili na la akili.
akili na tatizo la akili.
Yeah.
Ndio nilikuwa nataka nijue kwanza dalili zake kwenye afya ya akili na
Okay.
Ndo hizi nyingi zinazoja ni afya.
dalili za ugonjwa
Okay.
Hizi ulizokuwa unazielezea ni afya ya akili.
Ni afya. Ehe.
Yeah.
Sasa
Kwa sasa ukikutwa na ugonjwa wa afya ya akili, kwa mfano umetuambia katika swala zima la bullying au vipi eh?
Bullying.
Bullying hapo
Tesa sana watu sana.
Na huu sio
tesa
Ni tatizo, ni tatizo.
ugonjwa au ni ugonjwa? Tatizo.
ni
Yeah.
Yaani tunaposema matatizo ya akili ni disorder.
tatizo.
Yeah.
Disorder maana yake ni distortion au changamoto. Umeona kuna tofauti kati ya changamoto na ugonjwa kabisa.
Kwa mfano samahani kwa ku mention ya makabila, kuna mtu kuna baadhi ya makabila ambao wanapenda kujisifia sana na yenyewe ni type ya bullying eh?
Yeah.
Hiyo tunasema ni hiyo tunaita sasa, hiyo ni tatizo lingine. Kama anajisifia sana ni tatizo pia, ni tatizo pia la akili, la akili.
Na yenyewe ni tatizo, ni tatizo la afya ya akili. Na yenyewe ndio kwa nijue tu hilo.
Ni tatizo pia la akili.
Kwa hiyo kujisifia sana, we nini? Nimenunua 800,000 sijui nini.
Hiyo tunaita grandiosity, lakini pia mtu akiwa anajisifia sana anaweza akawa na dalili za narcissism.
Tatizo kumbe.
Narcissism ni mtu ambaye anajisikia sana, anakuwa na pomposity, ana show off, yani anakuwa
Yeah, narcissist, yeah.
Ni ugonjwa ule.
privilege sana. Sio vibaya kuwa pride kwa vile ulivyo, ila chochote kisaikolojia kikizidi kiasi cha kawaida kinageuka na kuwa tatizo.
Kikizidi.
Okay.
Kwa hiyo ziko dalili nyingi kama alivyosema mwanzo pia uliniuliza. Kwa hiyo mtu anaweza akawa pengine labda amemzoea anazungumza vizuri, lakini ghafla bin vu unashangaa anaanza kuzungumza sentence kama hazieleweki. Kwa mfano kuna matatizo yanaitwa echolalia, acalculia, asyndesis. Naweza nikawa nazungumza lakini sitengenezi maana katika matamshi. Yaani sikuelewi, yani na alikuwa anazungumza vizuri.
Tongue twist wewe.
Na maana unashangaa zile kuna sehemu inaitwa Broca's region au Broca's area inahusika na speech production. Ina maana kama huyu mtu akiwa hawezi kuzungumza vizuri tena, kwa mfano wewe unafanya hapa show kuja, unashangaa mbona hawezi kuzungumza tena vizuri? Ujue kuna distortion, kuna mfumo wako wa mawazo huko. Kwenye akili kuna shida kidogo.
Vimeingiliana huko.
Lakini pia kuna ile hali ya tabia binafsi. Wewe ulikuwa unajipenda, unavaa vizuri, unawaka, unang'aa, mara ghafla nywele uchani, upulizii marashi, uko rafu, umepauka.
Mkoa rafu.
Yaani mtu naona kabisa kwamba hapa
Kuna jambo.
Kuna shida.
kuna shida, huyu mtu anaanza kujikataa. Kwa hiyo na kuna ile kuzungumzia kuhusu mambo yaani mtu anazungumzia negativity. Mimi kwa kweli mimi sasa hapa kuna negativity ni ile hali ya kujizungumzia hasa, mimi ni fungu la kukosa, yani mimi sidhani kama kuna mtu atanioa, mimi sijui kama kuna kazi nitapata, mimi sijui na nini na nini, yani mimi sijui nitafanya nini, mimi sina connection. Mimi wanaambia pia wana wakati mwingine, yani you don't need to look for a connection, become a big plug for people to connect. Yani wewe kuwa
Yeah, sure.
Yeah.
connection, watu waje wakutafute wewe.
Watu waje. Yeah man, hizi hapa mzee wangu, yeah.
Umeona? Kwa mwisho wa siku sasa ndio hivyo, unakuta sasa mtu anakuwa na ile negativity kila wakati, anakuwa anawaza hasi kuhusu yeye kwamba da, sasa sijui itakuwaje. Hiyo pia anaweza kawa na nasema hulka ya melancholic. Hawa ni watu ambao mara nyingi huwa wanajiadhibu kwa mawazo yao hasi. Kila wakati anakuwa hana tumaini, yani ni hopeless. Kila muda anawaza tu mabaya. Yani kiasi kwamba hata akifanya jema unakuta. Sasa pia kuna shida nyingine inaitwa imposter syndrome.
Ehe, naigiza.
Imposter syndrome hii mara nyingi ni ile hali ya mtu kuwa nyie mnamuona anafanya vizuri na ana uwezo, lakini kimwambia mwanangu unafanya vizuri, wewe ni bonge moja la hasa.
Lakini
Mwanangu hamna, yani hamna kitu yani.
No, huu vipi?
Hamna yani. Sasa hii pia ni shida.
Yaani hajikubali wewe.
Yaani ni shida kubwa sana. Kuna watu wengine hawakubali kama wanajua. Yaani kuna watu wengine hawajui kama wanajua.
Sasa bora nini? Kujua unajua au kutokujua kama haujui?
Yaani vyote tu ni sawa kwa sababu kuna faida na hasara katika vyote.
Okay. Sawa sawa.
na kidogo nilikuwa nataka ni unajua mambo haya ya afya ya akili yanakuja na vitu vingi sana ndani yake.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe mara ya kwanza ulisema wewe ni mtu wa unampenda sana Mungu pia.
Sana sana sana.
Yes, nataka ni Nijaribu watu wengi sana mambo haya waga wana involve pia na vitu paranormal.
Paranormal naelewa. Ndio.
Yani vitu vingi, mambo ya kidini, ya kishirikina, ya kiafya, ya kiroho na yes.
Kiroho na nini. Ndio.
Hii ikoje? Inaoanaje hapo?
Sasa kwa sababu nimekuja kama mtaalamu wa afya akili, inabidi nizungumze kama mtaalamu wa afya akili. Sasa unajua ubongo wetu sisi huwa una frequency.
Yes.
Sawa, kuna frequency kama 5 kwenye ubongo. Kuna alpha, kuna delta, kuna theta, kuna beta na kuna gamma. Sasa hizi frequency huwa zinafanya kazi kwa nyakati tofauti.
Okay.
Kwa mfano umezungumzia paranormal. Paranormal activity huwa ni namna ambavyo akili inapasivu vitu na kuvipa illusion tofauti.
Okay. Tofauti na uhalisia.
Mara nyingi hii hali huwa inatokea nyakati ambazo akili imetulia sana. Sasa kwa binadamu wa kawaida mara nyingi tunapata utulivu wakati wa usiku tukiwa tunataka kulala. Sasa kabla ya kulala huwa kuna stage ambayo mtu anaiendea. Achana na kuna stage kama mbili. Ya kwanza inaitwa trancing.
Okay.
Trancing maana yake ni utulivu usio wa kawaida.
Tulia.
Kiasi kwamba ukiamshwa kwenye huu utulivu usio wa kawaida, ukiamka ukaangalia PC unaweza ukaishi na kuchekea.
You kwenye hiyo trancing ukiwa hapo.
Yaani kuna hiyo trancing.
Okay.
Kwa sababu ubongo unakuwa umetulia katika hali isiyo ya kawaida, utulivu usio wa kawaida. Sasa mara nyingi paranormal activity huwa zina happen katika kipindi ambacho ubongo unakuwa umetulia katika hali isiyo ya kawaida kubwa sana.
Kubwa sana.
Mara nyingi ipo kuna theta waves, mawimbi ya theta.
Okay.
Akili inakuwa imetulia sana. Yaani kiasi kwamba unaweza ukahisi hata click. Kwa mfano mtu akiwa anakaa kwenye nyumba peke yake, anaweza akasikia mtu kama kafungua hivi mlango, baba papa, bwana kuna mtu, lakini kumbe hakuna, pengine ni kwa jirani.
Na hii trancing sio lazima uwe umelala au?
Hii trancing mara nyingi huwa inakuja pale ambapo unapokuwa una utulivu au unasikiliza muziki laini. Laini. Huwa kuna baadhi ya instrumento au baadhi ya ala za muziki maalum kwa ajili ya kuweza kusisimua haya mawimbi kama yakiwa
Yeah, it's not trigger. Okay, yamelala.
yamelala au yamesinyaa kwa kipindi fulani. Ndio maana kuna watu wanapimwa pia, kuna kifaa kinaitwa electroencephalography ambapo mtu anawekewa kichwani, head scalp, brain scalp, kwa ajili ya kuweza kupima na kuangalia frequency zako zinafanya kazi kwa kiwango gani.
Kichwani kama headphone au No.
Umeona? Kwa hiyo kama ikitokea mtu anahitaji zaidi kusaidiwa ndo wanaendelea na hilo zoezi. Lakini kama tu ni hatua ya awali, unamrecommend atumie pengine beats fulani. Kwa hiyo paranormal inatokea pale ambapo akili inakuwa katika utulivu usio wa kawaida, hasa usiku.
Tulia sana. Night.
Usiku ndo paranormal huwa inatokea sana. Usiku sana sana. Yaani au ukiachilia mbali usiku, eneo ambalo halina uwazi, ambalo haliruhusu sauti na kelele, paranormal inatokea kwa sababu akili inakuwa ipo very sensitive, imetulia.
Oh, very calm.
Imetulia. Ipo kwenye sponge mode, inaweza kafyonza chochote na ikakuletea wewe madhara kwa sababu ina passive, ina over passive. Na ndio maana hata wanafunzi wengi wanaamka usiku kusoma kwa sababu ubongo unakuwa katika sponge mode. Kipindi hicho akili inaweza ikanasa chochote kwa haraka zaidi.
Unaingia
Kwa hiyo mtu akiwa hajitambui au hana elimu ya kutosha kuhusu akili yake, anaweza kahisi pengine kuna mambo fulani. Kuna muda hata ukuta unaona kuna watu wanapita. Yaani akili inakuwa inaweza kuona vitu zaidi ya kawaida.
Vijana wengi wanakabiliwa na changamoto za kiuchumi. Je, unaona vipi changamoto hizi zinavyoathiri afya ya akili ya vijana?
Ndio. Kwa kweli vijana wengi wanapitia wakati mgumu sana. Na hasa pia ukiangalia wanavyuo na vijana pia mtaani. Mara nyingi sasa unajua hii changamoto ya kiuchumi inafanya vijana wengi wakate tamaa na wengine wajihusishe na mambo yasiyofaa. Tunatamani sana maisha ya watu sio wajua.
Kabisa. Kabisa.
Kila mtu ana safari yake. Kila mtu ana njia yake. Safari yako wewe inaweza kuwa sio safari ya mwenzako. Na mafanikio ya mwenzako inaweza sio yako. Changamoto ni kwamba kinachosababisha vijana wengi kukutana na hiyo, kwanza ni kutokuwa na uelewa. Uelewa kuhusu maisha. Kila mtu ana tafsiri yake ya maisha na kufanikiwa. Umeona? Kuna watu wengine wanadhani pengine ili wafanikiwe kiuchumi, sasa naenda kwenye swala lako, lazima wao wamesoma sana, kitu ambacho sio kweli. Kuna watu wengi sana wana fedha lakini hawajasoma kiasi hicho. Umeona? Ndio nazungumzia uelewa hapo. Kwa mafanikio hayana mipaka na elimu. Yaani haujawekewa mpaka kwamba ili ufanikiwe lazima usome, lakini elimu ni jambo la muhimu sana, lazima usome na kurahisishia vitu. Lakini pia vile vile kuna wengine ambao wanaamini swala zima la kiimani. Kwa unakuta huyu mtu anaamini ili nifanikiwe lazima niwe na imani. Kwa hiyo anaacha kufanya shughuli, anaomba, anasali sana, Mungu atanibless, atanibless, afanye kitu.
Yeah.
Uchumi unakuwa kidogo una shida. Lakini kuna wengine wanaamini lazima nisome sana. Kwa mtu anaenda anasoma masters, anasoma PhD, alafu anasubiria ajiriwe. Wakati kwa kiwango cha elimu
Ulikuwa unatakiwa
Aliyosoma.
ulichokipata mpaka hapo,
ujiajiri.
Yes.
ulitakiwa yani wewe ndio uwe, yani uwe Si niweke vipi?
Plug.
Navigator yani.
Navigator yani wewe ndio uwe wanasema kontawa.
Kontawa yani.
Utoe ajira kwa watu.
Bado tuna unakuta wewe una degree ya IT alafu network inasumbua, unaanza kulalamika.
Sasa mtu anakuta anatafuta anaumia, da nimesoma sana nimefanya hii. Nasumbua huwezi kufanya.
Tunalalamika eti jamani network inasumbua.
Configuration changamoto. Kwa hiyo kuna vitu fulani, lakini wengine sasa pia kuna swala zima la ushawishi. Kuna vijana ambao pia hawana uelewa na elimu. Anaweza akawa ndio na ushawishi kwa sababu ya kipaji alichonacho, lakini kwa sababu ya kukosa uelewa anaweza kulalamika hali ngumu, hali ngumu, lakini una ushawishi. Ndio tunarudi kule, kuna kitu likisema kizuri sana, personal management. Kuna watu hawawezi kujisimamia wao kama wao.
Yes.
Kabisa.
Wanahitaji watu wa kuwasimamia na kuwawezesha.
For sure.
Ili wewe uwe tajiri, sio lazima ufanye vitu wewe.
Yes.
Tafuta mtu ambaye anaweza kitu, mwezeshe, msimamie. 50-50, 40-60, kubalianeni, maisha yaende. Watu ndo wanatajirika hivyo.
Wanaishi hivyo, yeah, sure.
Yani mambo ya kiuchumi sio lazima mimi si nipata. Tafuta mtu ambaye anafanya.
Nifanye mimi.
Mtu anapika mandazi, huwezi kupika. Invest in him or her. Bwana wewe unaweza kupika mandazi. Mimi nataka nikuongezee hela kiasi, labda pengine 50,000 hapa.
Mtaji.
50,000. Wewe unaona aibu. Yeye anapiga kazi, mnapata share, maisha ndivyo yanavyoenda hivyo.
Anaenda hivyo, sure.
Yaani sio lazima ufanye vitu wewe. Lazima wewe pia uwe sehemu ya watu wengine, ndivyo watu wengi wanafanikiwa. Kingine pia ni sio lazima la aibu. Tusione aibu vijana. Vijana wengi sana wanaona aibu kwa sababu ya hadhi, wamesoma sana. Kwa hiyo anaogopa kwamba da, hivi nijishushe kweli nimesoma chuo, tena chuo fulani. Kuna watu wanapenda sana kuna nili, vyuo vangu nimesoma sehemu fulani, mtu anajisikia privilege sana.
Vyuo vile yani
Sasa usione aibu, usione aibu.
Da.
Fanya kazi, yani jichanganye yani. Mimi nishawahi kufanya kazi kwa China, kuna kipindi fulani. Ilikuwa hii mpaka ujue ni mimi lazima usikie sauti yangu nazungumza. Sasa huyu Kalungu, kwa sababu yani nilipokwenda pale niliwakuta watu wamechafuka, lakini mimi nikawa mchafu zaidi. Yani nikawa mchafu zaidi. Nimepiga zangu kofia. Yani ili ujue ni mimi.
Mpaka niongee.
Lazima nikiongea lazima, "Oi Kalungu,
Hiyo Kalungu akumbusha kuna anko wangu mmoja kwa watu wa Majaliwa bwana, tuko Mwanza.
Umeona?
Babangu mkubwa mzee Twalha Watuta alimpa nafasi ya kuwa dereva mechanics ya garage, si unajua zile. Sasa unajua kipindi hicho mtu wa garage lazima awe mchafu. Kwa hiyo akipewa hata kazi ya kufungua tairi tu basi atatapakaa oili.
Unaoga kabisa uhalisia.
Unaoga kabisa. Anyway, Kalungu, social media inaathiri vipi kwa kiwango kikubwa kiasi gani
Naam.
Afya hii.
tatizo la afya ya akili kwa vijana?
Social media.
Maana kuna kauli moja, sorry, anasema mtandaoni kuna mtu anaweza kumuonea wivu, kumbe unatakiwa umuonee huruma na umsaidie. Inaathiri vipi tatizo la afya za akili?
Mitandao ya kijamii inaathiri kwa namna kubwa sana. Watu wengi wanahangaika kutafuta maisha yasiyo halisi. Mimi ni mfanya biashara, nafanya biashara. Kwa hiyo naelewa yani. Yaani sio kila ambacho kinachokuwa kinatangazwa ndivyo kilivyo. Wakati mwingine tunaweka tu udambudambu kikuvutie wewe ufanye maamuzi, na wakati mwingine pia tunajaribu kuweka portfolio zivutie ili useme yes this is it.
Yeah.
Lakini kuna mengi sana nyuma ya pazia.
Sure.
Kwa hiyo watu wengi vyeo vingi, watu wengi wanachanganyikiwa sana wanapoona watu wengine
CEO.
Kurugenzi.
Mwanamke store.
wanaishi maisha fulani ya ndoto yao. Anakwambia this is my first ride, iwe na kitu kitu fulani, naishi hapa na hivi.
Anisakama mzee.
Sasa mtu anajiuliza inakuwaje? Lakini wakati huo watu wanahangaika kutengeneza brand. Yaani kuna faida pia kwenye biashara sasa hapo manake.
Sure. Kwenye biashara.
Mtu anapokuwa anatengeneza brand inabidi kuna vitu avifanye ambavyo inambidi avifanye tu, bila hivyo ni ngumu kuweza kutoboa.
Yeah. Wewe huwezi kuja. Wewe huwezi kuja dukani kwangu.
Ni ngumu sana, umeona?
Yaani hiyo ni business strategy.
Kabisa upo sahihi. Kwa sasa watu wengi wanaathirika sana wanavyoona kuna vijana wa rika lao wana mafanikio makubwa, afu wanajiuliza huyo amefanikiwaje?
Yeah. Kafanya nini?
Kapataje?
Chino.
Imekuwaje?
Chino jipu umetoa wapi jipu?
Sasa unajiuliza au kuna mapati wanaenda.
Chino mi game nimeanza kitambo, jipu umetoa wapi? Hapo.
Kwa hiyo mtu anachanganyikiwa na confuse, mbona mimi nafanya sana na jitihada sana, najituma, natoa, mimi nashindwa wapi?
Siibi, siongee uongo, sifanyaje?
Alafu sinywi, pengine hata mtu alewi, mbona silewi, sila hivi, sifanyi, mbona mimi sifanikiwi?
Nasali kila siku. Kanisani nipo.
Comparison inawaua sana vijana. Ile ari na hamasa ya kufanya vitu inashuka kwa sababu ya kujilinganisha sana. Lakini kitu kingine ambacho pia kinawafanya vijana wengi waweze kupatwa changamoto ya akili kwenye mitandao ni ile hali ya kutokuwa na yani kutokutambua nafasi zao. Unajua wengi wanababaika mitandaoni. Kama alivyosema, kuna mtu mwingine simu yake inaweza ikawa imezima au inaweza ikawa haina bando. Sasa anamwambia haya, shika basi weka bando. Akiweka bando hakuna mtu ambaye anampigia. Anaingia tu kuperuzi apoteze muda. Sasa vijana hao tunao wengi sana.
Yaani wabongo ndio tunapotezaga muda ni.
Kabisa tunapoteza Sisi tunaupoteza.
Na wakati muda ni mali. Sisi tunaongeza kupoteza.
Ngoja nitupoteze muda kidogo.
Huyu jamaa.
Au ngoja nipumzika, unamwambia basi pumzika. Sasa muda wa kupumzika ndio anatumia simu. Hii mara nyingi inawatokea vijana wengi sana. Sasa anapokuwa anaangalia peji tofauti tofauti, unakuta kafollow watu wengi, hajachagua, hajapiki watu special.
Akili inachosha.
Akili inachoka, inakuja mara huyu mitindo, mara inakuja hii, si mitindo, inakuja hii. Yaani taarifa zinavyoingia kwenye akili, kuna kitu kinaitwa interference.
Sure.
Zinaingiliana kiasi kwamba interrogation inakuwa distorted. Mtu sasa anashindwa imonitor ipi, kwamba nianze na hii au niwe na hii. Yaani akili inashindwa kuattend vitu. Kwa unakuta kuna confusion kiasi kwamba mtu anapata migraine. Akili inakuwa inauma, kichwa kinaumia, kinauma sana.
Mimi nitoe ushuhuda Kalungu hapo. Unajua paka tunafika hapa kila siku nazungumzaga kwamba tumepitia vitu vingi sana.
Sana sana vingi.
Na tulishakata tamaa sometime, lakini sometime ukikata tamaa ukiangalia hivi kweli nimuaminishe Kalungu alivyoniambia mimi siwezi, kweli siwezi? Sio kweli.
Sio kweli.
Yaani wewe kwani wewe, yani wewe mtabiri mzuri, yani nikuhakikishie kwamba wewe ni mtabiri mzuri wa maisha yangu. Sio kweli. Sasa nakumbuka hata peji yangu hii ambayo unaiona ya Msiri Brain ni mpya.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kipindi ambacho sasa nadhani ndio ile tobo linakuja, unajua ile tobo linakuja changamoto kwa nazo hivi.
Ndio.
Nikiingia namkuta Kalungu kaenda wapi, nikiingia namkuta Pisi huko. Nikaona ujinga.
Lazima
Basi nilichokifanya nikaenda YouTube jinsi ya kufuta akaunti.
I say.
Nilifuta ile akaunti, nikasema ni sitaki kuona chochote kwa sababu nitachanganyikiwa. Yaani unachokisema ni kweli. Yaani mwanangu yeye, mbona mwanangu anaenda?
Ni sahihi. Mbona wenzangu wanaenda?
Mwanangu ile namna gani jana ilikuwa sio element kipindi hicho mambo ujana ujana. Kwa hiyo nilichokifanya nilifuta Instagram, nikafuta WhatsApp.
Naelewa.
Mpaka kesho mimi ninaweza nikaangalia status zako na usijue kama nimeangalia. Yaani niliamua kwamba sitaki kuona kama wewe, yani sitaki kujua kama umeview kitu yangu ama hujajua, otherwise umereply. Ndio utajua Kalungu kaona hii. Kwa hiyo sikutaka mtu ni, yani unajua ile kuona nina idadi ya watu 200 wote wame view status, Kalungu kaona, sio nani kaona, sio nani kaona. Naonaga ile itanijengea. Mbona huyu kila siku tu anaangaliaga status zangu afu unisalimia nisalimii.
Ni kweli, upo sahihi.
Nikakata. Sijui kama umenielewa.
Upo sahihi, upo sahihi, upo sahihi.
Kwa hiyo hicho kitu ambacho unachokizungumza mimi solution yake nilitoka kabisa kule, kwa sababu siwezi kuwa na akaunti yangu nikaacha kuingia wiki 2 3 au wiki, siwezi.
Pumzika. Upo sahihi. Upo sahihi.
Au sio bana? Kwa mimi niliamua kutoka kwanza kule. Yaani kusema huko kupumzika kwamba sitaki kujua chochote. Yaani nataka niwe na akaunti kwa ajili ya biashara zangu ambazo naenda kujiselect.
Kinachoendelea.
Kwa hiyo kipindi sasa nakuja sasa kwenye game sasa na maisha yangu tena na dedicate kwenye media au vipi.
Narudi tena.
Kwa hiyo hata ukiangalia si post vitu ambavyo out of na Msiri na Wana.
Upo sahihi. Upo sahihi, upo sahihi.
Umeelewa? Yaani ni mule mule.
Upo sahihi.
Kwa hiyo wewe ukitaka kunijua umenifuata kwa sababu ni mtangazaji, utakutana na vitu vya update.
Upo sahihi.
Yaani kuna maisha yangu ambayo nimeshasema sitaki kwa sababu nimeona uongo ulikuwa ni mwingi sana kule na watu tunadanganyana vitu vingi sana.
Upo sahihi, upo sahihi. Sana sana sana. Uongo ni mwingi sana kuliko kweli.
Umeona? Kwa hiyo unachokizungumza ndugu yangu hapo kina ukweli wa hali ya juu. Kwa hiyo katika afya ya akili vijana wengi sana tunadanganywa na social media.
Sana. Sana.
Sio, yani Jay-Z alisema kwamba social media is fake. Na ndio maana hadi kesho Jay-Z yupo Instagram hana.
Hana account.
Sijui kama umeelewa, kwa sababu lazima uvae nguo nzuri ndio upige picha, lazima ule chakula kizuri ama
Upo sahihi. Upate like.
Ndio posti
umeenda sehemu nzuri ndio. Kwa hiyo kuna watu wanaamini yale ndio maisha yako kila siku, kitu ambacho sicho.
Kila siku. Kitu ambacho sicho. Ni setup.
Setup tumeshajipanga nini, tutakaa pose nini, kama sina time na kamera utapigwa picha unaenda. Sasa kwa wale ambao hawana elimu na hivi vitu ndio tunapata tatizo la afya ya akili.
Ni sahihi.
Sasa kulingana na time yetu, tupe neno la mwisho, tunaweza kuliepuka vipi li tatizo na linaathiri vipi jamii especially ya vijana kama sisi?
Kama kijana unapaswa kufahamu ya kwamba hatima maisha yako iko mikononi mwako.
Sure.
Hakuna aliyetangulia wala hakuna ambaye amechelewa. Na usione pengine wewe kijana kwa hicho ambacho unakifanya kama umechelewa sana. Wapo waliotangulia, lakini wewe unapaswa kuelewa kwamba safari yako iko tofauti na safari ya watu wengine.
Sure.
Sio lazima kila mtu aishi maisha ya mtu fulani. Wewe unaweza ukaishi maisha yako na ukawa na amani na furaha. Hivyo hivyo ulivyo unatosha. Kwa hiyo usitake makuu sana. Nia makuu, lakini usitake kufanana na watu wengine. Ishi vile ambavyo unavyoweza.
Basi.
Ishi unavyoweza.
za.
Kazi unayoifanya ikubali, Makazi unaoishi usikimbie.
Nakubali.
Unakuja kwako, sasa ni sipo sipo bwana, mimi sipo.
Blandi. Sasa hivi tunalinda brand.
Nimesafiri. Yani ishi unavyoweza, ila usivunje sheria na wala usitende makosa kwa makusudi.
Weza. Ya nchi. Kabisa, kabisa.
Okay. Mimi niwaambie watu kitu kimoja, wapitie akaunti yako kwa sababu akaunti yako imenyooka sana na kiukweli itawasaidia sana.
Ndio.
Utatuambia baadaye, utatuambia hapo akaunti yako inaitwaje.
Sawa.
Lakini nataka nijue kitu kimoja tu, utofauti wa psychiatrist, therapist, psychologist.
Ndio.
Tofauti ni nini?
Therapist ni mtu ambaye anawasaidia watu kupitia mazungumzo.
Okay.
Psychiatrist ni mtu ambaye anawasaidia watu kwa kutumia dawa.
Okay.
Kwa hiyo hapo kunakuwa kuna medication ambazo mtu anapatiwa.
Okay.
Lakini mara nyingi pia client ili aweze kusaidiwa vizuri lazima aweze kupata dual intervention, ikiwa na maana kwamba aonane na psychologist ambaye ni therapist na psychiatric ili
Okay.
Sawa.
waweze kusaidiwa kwa urahisi zaidi.
Bana, kuna message yako anasema da huyu brother Kalungu nakumbuka amenisaidia da huyu brother Kalungu nakumbuka amenisaidia 2021. Au vipi? Nilipitia wakati mgumu sana na nilitamani hata kujitoa uhai. Big time kwake Msiri Brain, Peace is the President na show ya Msiri na Wana. Naitwa Engineer Dennis Kipese, mdau wa sugu wa Bongo FM kutoka Ruangwa. Message yako hii hapa bana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Au sio bana?
Asante sana.
Yeah.
Tukumbushe akaunti yako ya social
Ya Instagram.
Okay, ni Kalungu_psychomotive.
Okay.
Kalungu_psychomotive. Kalungu yuko mmoja tu Tanzania.
Psychomotive.
Sidhani kama kuna Kalungu mwingine.
Kama vile Msiri.
Kama Msiri tu. Ni unique. Ukiandika tu Kalungu utamwona kuna mtu anatabasamu hivi, huyo ni mimi.
Okay.
Yeah. Picha kama imechorwa chorwa fulani hivi ya unjano njano.
Njano njano fulani
Yeah.
Kama kuna mawasiliano mengine?
hivi. Mawasiliano yangu ni 0755 25 60 39, 0755 25 60 39. Napatikana Dar es Salaam.
Kitabu chako kiko wapi kitabu chako?
Kitabu changu bwana, sijaja nacho lakini kipo kinaendelea kusambaa.
Umefeli wewe.
Kitabu cha afya ya akili kipo.
Unatakiwa uje nacho sasa hapa kwenye show la wana, watu wakione.
Aya, ni kweli nadhani nikipata nafasi nyingine tena nitawakilisha wana vizuri sana. Ila leo si unajua masuala ya ibada na kipo ofisini pale.
Kipo ofisini umesema? Tutakuja ofisini hapo.
Karibuni sana Sinza pale.
Uchaguzi wa serikali za mitaa ndio unawadia sasa hivi.
Ndio. Tarehe 27 Novemba.
Exactly.
Ndio.
Tupe maoni yako. Unauonaje au vipi, ni mara yako ya ngapi kushiriki? Na tuzungumzie, nataka tuzungumzie kabla hatujakuruhusu kwenda kwenye majukumu.
Okay, sawa. Nadhani nikishiriki awamu hii ni kama mara ya pili katika kupiga kura. Nadhani mimi kwa kifupi sana ningependa kuwaasa vijana wasiogope kugombania nyadhifa ambazo zimeorozeshwa, wenyekiti, ujumbe, kitu ya vitongoji, wajitokeze. Na sio tu kujitokeza kugombea hizo nafasi, pia wapige zile kura, wajiandikishe, wawe tayari kwa ajili ya kuitumikia taifa lao.
Sure.
Maanake tunaanza taratibu. Yani huwezi kuwa mkubwa pasipo kuanzia sehemu fulani. Kama una ndoto ya kuwa kiongozi, ndo wakati wako wa kuchangamka na kwenda kuchukua nafasi na kufanya hilo zoezi, kwa sababu uchaguzi wenyewe nadhani huwa unafanyika siku 7. Yani maandalizi ya hizo nanili ni siku 7 nadhani, yani tarehe 27 maana yake tarehe 20 likapilika zina nanili pale. Kwa sasa hivi ana muda bado mrefu sana mwana ambaye anataka kugombea wenyekiti.
Yeah, sure.
Nenda pale usaidie bwana. Watu wanalalamikia wenye viti bwana waeleweki.
Ni time ya tulea.
Sasa zamu yako wewe mwana uende ueleweke, utuwakilishe hapo hapo.
Ueleweke. Utawakilisha, au sio bana? Yeah, taifa la vijana. Vijana ndio
Kabisa.
Okay.
taifa la leo. Ofisi zako ziko wapi umesema?
Zipo Sinza Afrika sana.
Twende hawa.
Basi imeisha. Msiri, mimi nimetoa 20,000.
Oa. Umetoa 20,000? Sawa, tunasikiliza show, unapata madini, pata na hela. Mambo vipi? Kama kawa, unaitwa nani?
Naitwa Wasana Alishwa kutoka Songea Ruvuma.
Bwana, kuna message hapo umeingia, umeshinda shilingi 20,000, umeiona?
Nimeiona hiyo.
Au vipi? Umecheza pesa chap chap mara ngapi kwa siku ya leo?
Nimecheza mara mbili.
Sasa mwanangu, mara mbili umetumia 2,000, ukitoa 20,000 hapo una 18,000.
Hongera sana.
Sitaki kukuuliza utaitumiaje, lakini matumizi mema.
Unyama mwingi.
Haina noma. Huwezi kumwambia mwanaume tu unaitumiaje hiyo hela.
Anajua mwenyewe atafanyaje.
Mambo ni mengi.
Ila matumizi mema.
Kabisa yani.
Bwana, Bwana Mr. Kalungu, asante kwa kuja.
Aise, nashukuru sana bwana.
Haina noma bwana.
Nimefurahi sana aise.
Haina noma, karibu sana.
Big up sana.
Big time.
Yeah.
Bwana sana sana.
Hii ilikuwa nzuri, ilikuwa njema sana. Mimi nimejifunza sana sana sana.
Sana.
Madini ni mengi kwa kweli.
Yeah.
Big time sana.
Asante sana.
Time imekata.
Tunamaliza na dude letu Chaguzi na Wana.
Ah, sasa si lazima tena.
Bwana. Bwana.
Poa basi.
Haina noma Kalungu.
Haina noma, pamoja sana.
Bwana, mimi naitwa Msiri Brain, tukutane tena wiki ijayo.
Yeah.
Professor.
Mimi naitwa Peace the President.
Uchaguzi na wana serikali za mitaa, serikali za mitaa. Uioni?
Sasa ngoma ni kali sana bana. Chuma hii hapa, chuma hii hapa.
Mpaka umesema. Twende nalo mwanangu.
Chuma hii hapa.
Woo! Dar es Salaam. Yeah. Whoa. Say Dupi. Yeah, I'm here. Serikali za
mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana. Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi.